Dada, naomba uniazime simu yako mara moja.
Simu yangu? Ya nini?
Nina shida nayo. Lakini dada, naomba uniwekee na ile sehemu ya kupigia picha. Naomba usimame mara moja.
Nisimame. Oliver. Unataka kufanya nini?
Jemima, katika bustani ya moyo wangu wewe ni kama ua linalochanua asubuhi na mapema, lakini pia manukato yako ni faraja ya moyo wangu na tabasamu lako ni mwangaza wa maisha yangu. Yaani nilipokutana na wewe, kiukweli dunia ilisimama na sauti yako ikawa wimbo kwenye masikio yangu. Kiukweli Jemima, wewe ni mwanamke wa tofauti sana kwangu na sitochoka kukusifia kila siku. Yaani nakupenda leo, kesho na milele. I love you baby.
Katiti, penzi letu si la maneno, ni la vitendo, na vitendo vyake ni njozi halisi katika penzi letu. Kiukweli bado nasimama na wewe, kwa sababu wewe ni sababu ya kila pumzi ya uhai wangu. Lakini hivi ushaongea na ba mdogo kuhusu ile swala?
Sikupata muda mzuri wa kuweza kukaa naye na kuongea, lakini nasubiri muda ulio sahihi ili niweze kumuuliza, kwa sababu kwa kipindi hiki ni mtu aliye busy sana.
Dada, nilitaka tu nipige picha.
Kumbe unataka kupiga picha?
Ndiyo dada. Na mimi huwa tu nasikiaga eti Posh Queen yupo Dar es Salaam. Na wewe ulivyoniambia tu Posh Queen ni makalio, ndo nikataka nipige picha ili nikienda huko kwetu kijijini nikawaonyeshe kwamba nimekutana naye huyo Posh Queen na nimepiga naye picha.
Kumbe ni hivyo tu Oliver. Hata usijali. Sasa ukitaka upige picha, kaniletee ile kazi yangu nilokuagiza. Ukiletea tu nakupa, unapiga picha, unapeleka kijijini kwenu, sawa?
Kweli dada?
Ndio.
Asante dada.
Aya, sawa.
Bye.
Oya. Umeangusha pipi yako hii.
Hapana, sio ya kwangu. Ila kwa kuwa sote sio ya kwetu, sio mbaya bro, unaweza ukaitumia tu.
Basi sawa baby. Acha mimi nikuache. Tutaonana wakati mwingine.
Sawa mpenzi wangu, uwe na wakati mwema.
Sawa.
Baby, ulikuwa wapi siku zote?
Kuna sehemu nilikuwepo nimetulia na refresh akili yangu. Kiukweli sipo sawa kabisa. Kwa hiyo nahitaji kutulia sehemu yenye utulivu ili niweke akili yangu sawa.
Hivi rafiki yangu, hayo maisha utaishi hadi lini? Unajua ushakuwa mtu mzima, hautaki kupangiwa kila maamuzi. Ona sasa, hadi umekosa kuja kusherehekea pati ya pamoja na wanafunzi wenzetu. Na pati shogangu ilinoga. Hivi unajua ilinoga?
We.
Kulikuwa na shisha, sijui bia, tumekula mnyama, yani tumekula. Hivi unajua tumekula?
Yaani usichokijua shoga yangu. Ile simu yangu jua ilileta mzozo pale nyumbani. Maki kakangu alinikuta pale nje naongea na wewe. Akanifumua pale ifike toka ninasadi kibao. Kanibebesha mizigo hiyo, tukatoka nyumbani mpaka kwa baba mdogo. Tumefika kwa baba mdogo, anaanza kuongea sijui mimi mtoto sina tabia nzuri, sijui nimeshabadilika na tabia za ajabu, sitaki kusoma. We, nikaona vya nini? Saa ngapi nisimchenjie? Nikwambia nimemchenjia hadi sio poa.
Mambo.
Poa.
Mambo. Flora, hatimaye tumeonana tena. Vipi, umeshindaje? Mimi sidhani kama ni vibaya kukusalimia kwa sababu salamu ni moja kati ya utamaduni wetu sisi wa Afrika. Lakini mbona rafiki yako nimemsalimia tu kaniitikia vizuri kabisa? Ni kwa nini nawe usiniitikie tu vizuri?
Lakini baby, ndio ukae kimya hivyo. Umeshindwa kunipigia wala kupokea simu zangu kweli? Unajua mimi nilikuwa najisikiaje? Kiukweli nilikuwa na hofu sana juu yako.
Kipenzi changu, unachosema ni sahihi. Kiukweli mbele ya macho yangu naona ukungu uliotanda. Hata mbele sioni. Safari yangu bado ni ndefu sana.
Hakuna wa kunishika mkono na kunionyesha njia zaidi yako kipenzi changu. Kwa hiyo naomba tusilaumiane kwa sasa. Kiukweli sipo sawa kabisa.
Usijali kipenzi changu, mimi nipo pamoja na wewe, lakini pole. Basi nenda ukapumzike.
Sio kwa sasa Pendo. Nimekuja kujulia hali mara moja. Naomba unipe ruhusa nirudi nyumbani nikapumzike kwanza. Tutaonana baadaye.
Basi sawa, twende basi nikusindikize.
Hivi kaka, nikwambie mara ngapi leo leo? Na kama ni tukio lililojitokeza ile siku nilikufuata nikakuomba msamaha. Afu jambo jingine nishakwambia kwamba siwezi kufanya hicho unachokitaka wewe. Lakini mbona uelewe?
Sio rahisi kama unavyodhani. Nimeshakula ng'ombe mzima. Kwa nini nishinde kumalizia mkia? Lakini pia hata watu wanaonizunguka wataniona mimi ni mtu wa ajabu sana. Tafadhali Flora, naomba usinifikirie hivyo na wala usinifikirie vibaya. Mimi sina lengo baya kwako.
Kaka samani. Samani, kwani Flora unafahamiana naye?
Ndiyo, japokuwa sio kwa muda mrefu sana. Ni majuzi kati tu hapo.
Unaonekana unampenda eh?
Kwani wewe unaonaje?
Wewe kaka naye una majibu. Vipi? Unaonaje nikakusaidia?
Mimi sidhani kama nahitaji msaada kwa sasa.
Vipi, mbona umenitia huko?
Dada, nina zawadi yako.
Zawadi yangu? Zawadi ipi?
Wewe fumba macho.
Oliver, mambo ya kitoto sasa.
Sasa si ufumbe na wewe. Haya, fumbua.
Nini?
Dada naye bana. Hii si ndo ile chupi yako ulioniagiza?
Wewe? We kaka wewe, una nini?
Moyo.
Moyo?
Ndio.
Wewe. Wewe. Wewe kaka. Wewe. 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 Alo. Upo wapi? Njoo mtaa huku nyumbani huko Mama Amina. Yaani fanya haraka, fanya haraka. Acha kazi zako zote, nina mgonjwa hapa, naomba ufanye haraka. Ah, sawa, uwai. Okay, poa. Wewe kaka. Ha? Mungu wangu mimi leo. Bala gani hili?
Sasa mbona kuniitia ndani unaniitia huku nje? Unataka mpaka dada ajue?
Dada.
Nini tena Oliva?
Ah, dada. Sasa vipi kuhusu kupiga picha na huyo Posh Queen?
Ngoja nikaweke nguo ndani afu nakuja. Sawa?
Sawa. He, yani hapa safi sana. Yaani nikifanikiwa tu kupiga hiyo picha na huyo Posh Queen, sio Posh Queen. Yaani nikienda huko nyumbani nikiwaonyesha, nitaenda kuwatambia. He, ngoja nimsubiri tu hapa hapa.
Wewe mtoto. Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Naomba nitie kaka yako huko.
Hayupo.
Eh?
Hayupo.
Nimekwambia naomba nitie kaka yako.
Kaka, nilishakwambia huyu mtu hayupo na kaondoka, hatujui sisi alipokwenda.
Ha? Kwa hiyo sasa naona kabisa dalili ya kudhulumiwa hela yangu. Sasa naomba nisikize kwa umakini. Mi ujio wangu hapa nimekuja kufuata pesa yangu. Kaka yako nilimwazima kiasi cha hela. Kwa hiyo sasa hivi ninapokuja hapa ninapodai hela yangu afu unaniambia eti kwamba hayupo. Naona kabisa dalili ya kumficha kaka yako. Sasa basi, mimi sitaki makelele na wewe. Ingia ndani, naomba niletee kaka yako hapa.
Basi kipenzi changu, mimi naona hapa panatosha. Sitaki nikuchoshe. Wewe rudi nyumbani. Baadaye tutakuwa wote.
Sawa, ila niahidi kama utakuja. Si unajua mwenzako nimekumisi.
Usijali kipenzi, hata mimi pia nimekumisi. Kwa hiyo nikuondoe wasiwasi, baadaye nitakuja. Sawa. Fly basi.
Sasa shida zako namwambia nani? Nilishakwambia huyu mtu hayupo. Nikwambie mara ngapi kwamba hayupo ndio utaelewa?
Hivi nyinyi watoto wa kimaskini huwa mna shida gani labda yani? Eh? Yaani mnataka labda mfadhiliwe kwa jambo gani labda? Kaka yako nimemwazima hela vizuri, anirudishie hela yangu, afu mwisho wa siku anaanza kunizungusha. Mnamficha ndani. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Usitake nitumie wazifa nilionao kuwadhalilisha nyinyi maskini. Najua kaka yako yupo ndani. Basi na kama hayupo, basi hiyo hela utailipa wewe. Mimi naenda, lakini nitarudi.
Haunielewi. Nilikuonya ukae mbali na baba yangu, lakini unajitia kiburi. Na kuonya kwa mara ya mwisho, ukae mbali na baba yangu, sivyo itakukuta jambo.